Wakenya wamehakikishiwa usalama wa chanjo inayotolewa na serikali kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 15 dhidi ya magonjwa ya surua, rubela na homa ya matumbo katika mpango ulioanza jana Julai 5 hadi tarehe 14 mwaka 2025. Mkurugenzi mkuu wa afya Patrick Amoth, ambaye alikuwa akizungumza wakati wa hafla ya kuzindua utoaji wa chanjo hizo katika uwanja wa Githogoro jijini Nairobi, alisema kwamba chanjo hizo huchunguzwa kwa kina kabla ya kutolewa. Amoth aliwasihi wazazi na watunzaji wa watoto kuhakikisha watoto wao wanapata chanjo hizo, akiongeza kusema kwamba kama wizara imejitolea kulinda afya ya kila Mkenya, hasa watoto, kupitia chanjo salama na yenye ufanisi. Kulingana naye, kiwango cha kwanza ni cha kundi la kitaifa la ushauri kuhusu chanjo KENITAG, ambalo hudurusu data iliyopo kuhusu usalama, ufanisi na kukubalika kwa chanjo hizo ulimwenguni kote. Amoth alisisitiza kwamba chanjo ni mojawapo wa njia mwafaka zinazotumiwa katika afya ya umma kuzuia milipuko ya magonjwa, kuokoa maisha na kupunguza gharama ya matibabu. Katibu wa afya ya umma Mary Muthoni, ambaye pia alihudhuria uzinduzi huo, alipongeza wahudumu wa afya ya jamii kwa kujitolea kufikia kila mtoto nyumbani kwao. Ouma Olunga, katibu wa huduma za matibabu, kwa upande wake alielezea kwamba wamebuni kamati inayojumuisha wawakilishi wa sekta ya usalama wa ndani na elimu kuhakikisha chanjo hiyo inafika katika kila shule.